Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mpenzi wa Mungu, hujambo? Majina yangu ni mtumishi Andrew Mutuku, nikija kwako siku ya leo na ujumbe kutoka kwa Mungu. Kuna zile huwa zinaitwa SKIZA TUNE na kuna messages ambazo pia huwa watu wanatumiwa, na kuna zingine ukipigia mtu simu kabla hajachukua inajileta kwa simu yako. Sijui kama ushawaiona message za namna hiyo. Na kuna hiyo inaitwa SKIZA TUNE, ukiwa unapigia mtu simu kuna mziki huwa unasikiza katika simu yake. Naongea nawe uliookoka na wewe ambaye unayehitaji kuwakilisha Mungu katika kila jambo. Maisha yako yanafaa kuwa yanamuadimisha, kumtukuza na kumuinua Mungu kila wakati. Kwa hivyo jichunge na SKIZA TUNE zisizompa Mungu utukufu. SKIZA TUNE ambayo haiambatani na mapenzi ya Mungu, haiongei jambo ambalo laweza likakuza mtu wa ndani wa mwanadamu kumfikishia kiwango cha kukaa jinsi Mungu apendavyo. Pia usijihusishe na SKIZA TUNE ambayo mtu akisikiza badala ya mtu wake wa ndani kuwa na kujengeka, anafanya kunajisika. Naongea kuhusu SKIZA TUNE kwa nini? Zile SKIZA TUNE, mpendwa mpenzi wa Mungu, nyingi huwa ni wimbo, zingine waweza pata ni mtu anaongea, zingine waweza pata ni aidha maombi, mahubiri, maneno ya watu wa kisiasa, mambo ya jokes, mzaa na matani. Hayo mambo yote, kumbuka, mwenye kufikia kiwango cha kuwa nasikiza tune yake, kuna hatua fulani amepanda za kimaisha. Na hao watu wote, kuna mtu anayemtafuta Mungu katika roho na katika kweli, na kuna mtu mwingine pia anamtafuta shetani kwa mbinu zote. Maana hapa katika hii dunia lazima mtu awe anatumikia kiumbe kimoja ama anatumikia roho mmoja, aidha roho wa Mungu ama roho wa shetani. Na katika kutumikia roho wa Mungu ama kutumikia roho wa shetani, kila mmoja huwa amejitoa. Wacha yule ambaye ako na uvuguvugu, mara ako upande huu, mara ako upande ule, yule ako serious na maisha anayofanya, kuna mahali ambapo huwa anaelekeza moyo wake na mawazo, kuna mahali ambapo hazina yake iko. Kwa hivyo zile SKIZA TUNE waweza ukapata unatumia laini ya Safaricom ama Airtel ama Telcom, wewe uliye katika nchi ya Kenya. Na ile SKIZA TUNE ukishakuwa umeiweka katika simu yako, pesa zile ambazo huwa zinakatwa kwa simu yako huwa zinagawanywa mara mbili. Sehemu moja inaenda kwa account ya laini ya simu unayotumia. Kama unatumia laini ya Safaricom inaenda kwa Safaricom. Kama unatumia laini ya Airtel inaenda kwa account ya Airtel. Kama unatumia Telcom inaenda kwa account ya Telcom. Kiwango kingine ama kiasi kingine cha ile pesa huwa kinaenda kwa account ya mwenye ile nyimbo, ile SKIZA TUNE ambayo umeweka. Kwa hivyo yule mtu kama fungu lake la kumi, matoleo yake, sadaka yake ya shukrani, kama huwa anatoa katika madhabahu ya Mungu, hakika utabarikiwa. Maana ajapoenda kutoa fungu la kumi, Kumbuka kuna jasho lako ndani ya ile fungu atakaoenda kutoa katika yale madhabahu. Je, kama anaabudu shetani, kama aliuza nafsi yake, aliuza roho yake kwa shetani, atapeleka fungu lake wapi? Fungu lake atapeleka katika madhabahu ya shetani. Na kama atapeleka katika madhabahu ya shetani, mpendwa mpenzi wa Mungu, ujue jasho lako litakuwa pia miongoni mwa lile fungu atakalopeleka pale. Kwa hivyo yale madhabahu yatakapotamka baraka, utabarikiwa, maana jasho lako liko katika lile fungu. Lakini yale madhabahu kama ni ya shetani, shetani hajakuja kufanya mambo mengine, amekuja kufanya mambo matatu tu katika hii dunia. Jambo la kwanza ni kuiba, jambo la pili ni kuua, na jambo la tatu ni kuharibu. Kwa hivyo madhabahu ya shetani daima yatakuwa yananena matukufu kwa mwenye ile SKIZA TUNE ili aendelee kuinuka, maana kuna jambo analofanya katika ufalme wa giza. Lakini kwako wewe utaitika kuwa mtumwa, utaitika kuwa mtu ambaye ulimwengu wa giza ukihitaji kafara, ulimwengu wa giza ukihitaji watu wa kupatia roho ya ukahaba, roho ya ulevi, roho ya mahangaiko, roho ya kufinyilika, roho ya uongo, roho ya kukataliwa, roho ya kuactivate mambo ya miungu ya kifamilia. Hakika utakuwa victim kila wakati, kwa sababu wako na uwezo juu yako. Kwa sababu ya jambo la kwanza, uko na mali yao, uko na SKIZA TUNE ambayo ni ya mtu wao, ufalme wao, uko na mali yao unatembea nayo. Mpendwa mpenzi wa Mungu, ule ufalme wa giza unakuwa unakudai, maana wamekupatia ule mziki na wao ndio huwa wanapatia nguvu yule mwanamziki, na ule mziki ndio umeweka kuwa SKIZA TUNE katika simu yako. Kwa hivyo daima hata wewe unatumika kama agent, maana mwingine akikupigia simu atasikia mziki wa kuzimu, mziki ulioimbwa na mmoja wa members za kuzimu, wafanyikazi wa Lucifer, mziki wake ukiimbwa katika simu yako. Kwa hivyo kwa njia moja ama kwa njia nyingine, hata wewe utatumika kama legend, utatumika kama agent, samahani, utatumika kama agent wa kusambaza maroho, wa kusambaza mambo yanayotokana na kuzimu. Ni sawasawa na hao ambao mtu anahitaji kuvaa mavazi kama mwanamuziki fulani, mwingine anataka kunyolewa kama mwanamuziki fulani ama footballer fulani. Hao huwa wamekwisha kupewa mamlaka toka kuzimu. Na Ufunuo wa Yohana unaeleza vile ambavyo kahaba mkuu Babeli ako na uwezo wa kupatiana miili na roho za wanadamu kwa hao watu watakaofanya uasherati na yeye, hao watakaoingia katika covenant na yeye. Mpendwa mpenzi wa Mungu, ukisha kuwa na hiyo SKIZA TUNE ya mtu ambaye haabudu Mungu, wazijua hizo nyimbo secular, na pia kuna nyimbo gospel. Leo hii kuna gospel artist, kuna wanamuziki wa gospel, lakini wamekwisha kuuza roho zao kule kuzimu. Kwa hivyo ile nyimbo vile ambavyo unaipenda, vile ambavyo unaifuatilia kiwango cha kuiweka SKIZA TUNE, ile pesa kidogo itakuwa ikikatwa kwa simu yako inaenda kwa akaunti yake. Ikiingia kwa akaunti yake, kumbuka ile pesa vile atakavyoitumia mpaka, kwa sababu kuna covenant aliweka na Lucifer. Kama ni fungu la 10 atapeleka kule, ama kama ni chochote kile atakachopeleka kule. Mpendwa mpenzi wa Mungu, basi ujue lazima utakuwa na kuhangaika, lazima utakuwa na kufinyilika, lazima utapitia hali ngumu za kimaisha, lazima maisha yako yataenda kombo kombo. Utashangaa magonjwa tu kila wakati, mvutano tu katika ndoa, sifanyi jambo linakuwa na kufanikiwa katika maisha, Naanzisha jambo linakosa kuwa na ukamilifu unaofaa. Napata pesa zinaisha hivi hivi, nakosa amani kila wakati. Ni kwa sababu gani? Ulijiingiza katika ufalme wa giza. Hakuna jinsi yoyote ile utakuja kuwa na amani, maana huko kwa shetani hakuna amani yoyote. Ulijiingiza kwa sababu mwili ulikusukuma, ulitaka kusikia hiyo nyimbo na ukaifurahia vile ambavyo ilivyo, kiwango cha kuiweka Skiza tune. Hapo ndipo uliingia katika mtego wa shetani. Mpendwa mpenzi wa Mungu, maandiko yanatuhimiza vile ambavyo tunafaa kuomba tupate kupambanua maroho, upate kujua hata nyimbo unayeweka kuwa Skiza tune ya mwimbaji ambaye ni wa nyimbo za Injili, uombe na uchunguze hizo nyimbo, huo wimbo, hiyo Skiza tune, kama kweli huyo mtu ni mwimbaji anayemtukuza Mungu, kama huyo mtu anamuita Mungu katika roho na katika kweli, kama huyo mtu anaabudu Mungu katika roho na katika kweli, asija akawa ni umbwa mwitu amejivalia ama amejifunika ngozi ya kondoo, na baadaye, mpendwa mpenzi wa Mungu, akunase na kupeleka nafsi yako kuzimu, aipeleke roho yako kuzimu. Mpendwa mpenzi wa Mungu, kuwa macho, kuwa macho. Hizi ni siku za mwisho, na shetani amejifunua, na kwa wengi amekuja kama malaika wa nuru, na wengi wamemwabudu, wengi wamemsujudu pasipo wao kujua. Mpendwa mpenzi wa Mungu, kuna sababu yako ya kuishi, na ili uijue sababu yako ya kuishi, lazima uzame katika neno la Mungu, lazima uzame katika Roho Mtakatifu wa Mungu, huyu ambaye hufunua siri, mafumbo, mambo yaliyo ndani ya Mungu Baba. Na kama ako na uwezo wa kufunua mambo yaliyo ndani ya Mungu Baba, basi ako na uwezo hata wa kufunua mambo ya ulimwengu wa giza, upate kujua hiki ulicho ndani yake ni cha namna gani. Hiyo Skiza tune yaweza ikasababisha hata wewe mwenyewe, maana ikifikia kiwango uiweke iwe Skiza tune yako, ni kumaanisha uliipenda, uliipokea kwa moyo na kwa mawazo. Yaweza ikaleta spiritual damage katika maisha yako, na ujue spiritual damage ikishaingia katika maisha yako, definitely the physical itakuwa damaged, itakuwa imeharibiwa. Hiyo nyimbo uliipokea, uliisikia na ukaitamani, ndiposa ukaifuatilia mpaka ikawa Skiza tune. Kwako wewe italeta maafa, na hata kwa yule ambaye atakupigia simu na kuisikiza pasipo kukesha, pia naye itakuwa maafa, italeta maafa, maana atakuwa akisikia ikijirudia rudia katika akili, katika moyo na katika mawazo, na hatimaye huo ndio mwanzo wa mapepo, maroho, mashetani, nguvu ya kuzimu kuingia katika maisha ya mwanadamu. Mpendwa mpenzi wa Mungu, huyo mtu kuna ufalme anaowakilisha, na kama ufalme anaowakilisha ni wa kuzimu, basi ujue ni kuhangaika, utaishi kuhangaika, maana kuzimu imefungua kinywa kumeza hata watakatifu wa Mungu. Yeyote atakayekosa kukesha, basi kuzimu iko tayari na iko radhi kummeza. Mpendwa mpenzi wa Mungu, kama kuna nyimbo inayomtukuza Mungu katika roho na kweli, basi kuna nyimbo pia inamtukuza shetani. Kuwa na kupambanua maroho. Wengine pia wameenda kuzimu wakapewa uwezo wa kuimba nyimbo za Mungu. Ufikirie ni kama anaimba nyimbo za Mungu, ufikirie kama anamsifu Mungu, lakini ni shetani amejigeuza kuwa malaika wa nuru. Mpendwa mpenzi wa Mungu, utahangaika, utaishi kujiuliza maswali, unaweka effort nyingi katika jambo, lakini matunda ni machache. Kwa sababu gani? Ulimwengu wa giza uko katika maisha yako kupitia hiyo hiyo Skiza tune. Mpendwa mpenzi wa Mungu, ni jambo limekuwa likijirudia rudia katika maisha yangu, na nikaona heri Nikujulishe, ni ufunuo umekuwa ukijirudia rudia kwangu mimi, nipate kukujulisha, kukufungua macho kwa njia moja ama kwa njia nyingine, ujue hiyo Skiza tune ako kanyimbo tu ka dakika moja kana maafa makubwa katika ulimwengu wa roho kwa maisha yako. Na ujue ulimwengu wa roho ukishakuwa na scratch ya dakika moja ama dakika mbili, basi katika mwili ule muda ni mrefu sana. In the spirit, scratch ikiwa ya dakika moja, in the physical, ile dakika moja iliyokuwa katika roho yaweza kuwa hata miezi 6 ama miezi 7 katika maisha yako. Mpendwa mpenzi wa Mungu, ako kadogo tu kakufikiria ni mzaa na matani, unaweka ako kanyimbo watu wawe wakisikia vile ambavyo wewe umeshanuka, vile ambavyo unajua nyimbo hata za wazungu. Mpendwa mpenzi wa Mungu, ni scratch unaweka katika ulimwengu wa roho wako wewe mwenyewe, na in the physical itakutatiza, itakuhangaisha. Hai, hizo nyimbo, hizo Skiza tune ndio zinasababisha wengine wanalala wakinyongwa usiku, wengine wanakuwa na spiritual husbands na spiritual wives, jini mahaba. Unalala ukiteswa usiku kwa sababu gani? Ulimualika katika maisha yako. Wewe mwenyewe ndio ulienda kuchokoza, wewe mwenyewe ndio ulienda kuchukua mali ya kuzimu ukaleta katika maisha yako. Unatembea na mali ya kuzimu katika simu yako. Mpendo mpenzi wa Mungu, sikiza tune ulio nayo, na kama hakika haimuadimishi Mungu, haikusukumi kwenda kumnyenyekea Mungu, ifute, ifute, maana itamaliza hata kiu ya maombi kwako wewe, itamaliza kiu ya kusoma neno kwako wewe, itamaliza kiu ya kukaa katika mpango na mapenzi ya Mungu. Utaanza kuambatana na vile ambavyo maneno yaliyo katika huo wimbo yanavyomaanisha, ama uanze kuishi vile ambavyo yule mtu maisha yake vile huwa anaishi ndivyo ambavyo utaishi, utamuiga yeye, maana hakika umekwisha kuchukua mali yake uishi nayo katika maisha yako, lakini yeye yuko controlled na ulimwengu wa giza. Kwa hivyo kama umekwisha kupokea wimbo wake, ni kumaanisha umempokea pia na umefanya covenant na yeye na ulimwengu anaotumikia pasipo wewe mwenyewe kujua. Pendo mpenzi wa Mungu, hebu jiulize maswali na uchunge sana habari ya hizo Skiza tune, ili usije ukawa unaishi maisha ambayo huelewi ni ya namna gani, lakini ulikaribisha maroho, mapepo, nguvu za kuzimu katika maisha yako. Wako na legal ground ya kukutesa, maana wewe ni wao, kwa sababu jambo la kwanza huwa unalipia wimbo ambao ni wao huko kuzimu, wamegharamika kufanya ule wimbo kuwa famous, na wewe pia unachangia, unawapatia hela kidogo kidogo, jasho lako, hiyo ni covenant. Kwa hivyo kila siku wakiamka huwa wanajua senti fulani, senti kiasi fulani tutatoa kwa mtu fulani. Mpendo mpenzi wa Mungu, jihoji nami nikukumbuke kwa maombi. Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Amen.